Honorable John Waluke Meja.
Haya, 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 tulia. Haya, tulia. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Ruto, ambaye ni Commander in Chief of the Defense Forces, tunakukaribisha Bungoma hii kwa heshima na nakwambia kwamba Rais, usichoke kutembea hapa Western. Mimi kama chairman ya region hii nataka kuelezea wewe ya kwamba tumeamua region yote mzima tunatembea tukiongea na wananchi, na nataka kushukuru wananchi hawa wote wamekubali ya kwamba tuungane. Na wewe Rais, tunakushukuru kwa kuunganisha Kenya hii. Mambo ya broad-based government, Rais, hapo ndio uliangalia na ukaamua ya kwamba Kenya lazima iungane, mambo ya ukabila na vyama ipotee. Mimi nafurahia Rais, wacha nikwambie siku ya leo, huyu Atandi, Atandi huyu, mwezi ya tatu mimi nimekuwa kule kwa constituency yake kumfanyia harambee, na yeye alitaka akaambia watu saa ile nimeongea maneno ya kuambia Wajaluo muingie mfanye kazi na rais wa Kenya William Ruto. Atandi akasema ati, "Waluke, wewe ni mtu mjinga sana." Kaniambia hivyo. Ati naweza ita vijana nilete petroli wakuchome. Na leo tuko na Atandi hapa. Rais, ulifanya vizuri kuleta Raila na ukaleta watu wote ya Nyanza. Na tutaungana tufanye na wao kazi ili tuendeshe nchi yetu kwa mambo ya maendeleo. Nikimalizia Rais, naomba leo na msikie. Wachana na hiyo mambo ya gavana. Nyamaza msikie. Haya, wacha nimalize point yangu. Sisi ni wakulima wa mahindi, Rais, na najua njaa ilileta shida mpaka wandugu zetu wakavaa vifuria kwa kichwa, na hii kilimo ni biashara. Rais, tunataka, tunauliza, sio kutaka, tunaomba utengeneze, useti bei ya mahindi, kwa vile sisi tumevuna mahindi mingi vile ulileta mbolea. Hii bei saa hii, Rais, mahindi imefika gunia ya shilingi 2,500. Sasa wewe unafikiria Rais, hiyo ni bei gani? Tunataka urudishe hii bei ya mahindi irudi mpaka 6,000 ndio watu hata wavae vifuria kwa kichwa. Yes. Asante sana Rais.
Hiyo kwa sababu yeye ni mkulima, lakini kuna wengine hapa hawana shamba.